Mtazamaji, muungano wa matabibu wa magonjwa mbalimbali nchini unaitaka serikali kuajiri matabibu zaidi ili kutatua uhaba wa wataalam hao, wakisema umeathiri utoaji huduma za afya ya msingi kote nchini. Daktari mmoja anadaiwa kuhudumia Wakenya 10,000, takwimu ambazo wanasema zinakwenda kinyume na shirika la afya duniani WHO. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Wakiongea katika kongamano la matabibu wa magonjwa mbalimbali nchini jijini Mombasa, wataalamu hawa wa afya wameonekana kukerwa na serikali kwa kutoajiri madaktari zaidi. Kulingana nao, taifa linajikokota katika sekta hii muhimu na kuwa idadi ya wagonjwa na matabibu imekosa kuafiki mapendekezo ya shirika la afya duniani WHO.
Sasa ukiangalia viwango vya physician wale ambao tuko nao, kila physician mmoja anaweza tibu wagonjwa 10,000 ambao hata hairuhusiwi katika WHO.
We want to ensure that our healthcare practitioners, including doctors, nurses, and all allied healthcare professionals, are able to provide quality healthcare to our Kenyans.
Ni hali ambayo wanasema ndiyo changamoto kuu inayokumba huduma za afya za msingi kote nchini, hasa katika hospitali za umma.
Kama saa hii utaona wagonjwa wanaambiwa wengine waende level 4, wengine level 3, lakini ukiangalia shida pahali iko katika level 3, level 4, huna mhudumu ambaye amefika kiwango kile ambacho cha consultant level. Kwa sababu gani? Huku juu wenyewe hawako wengi, lakini ukiangalia hii program watu wakianza kuwa wengi katika level 5 inabidi wengine uwashukishe waende level 4. Watu wakikuwa wengi katika level 4 na washukisha waende 3. Kwa hivyo primary health care inaanzia chini. Inaanzia chini vipi? Una prevent. Una prevent watu wasipate magonjwa ya sukari, watu wasiwe na mapresha.
Ili kuziba pengo hili, muungano huo unashirikiana na taasisi ya Royal College na serikali ili kuongeza idadi ya matabibu nchini ifikiapo mwaka 2035.
Ukiangalia kusaidiwa tu kwa kukwambia kwamba tunataka wanafunzi wetu waende UK haitawezekana kwa sababu ni ngumu. Ndio maana tukashauriana afadhali tuanze hii program ambao wao watatufundisha, alafu tuwe na trainers tufundishe wanafunzi hapa hapa kwetu. So hichi kiwango tunakibuild ili gap ya wagonjwa kulingana na wale ambao ni madaktari wa consultant iwe tunaweza ipunguza. Of course target yetu ni 2035 tuwe at least tuko na madaktari wakuu.
All the societies are releasing guidelines, and the importance of this is, are we getting this information to the physicians who will be managing the Kenyan population, Ugandans, Zambians, and Zimbabweans, and we see how we can be able to foster even better relationships.
And the counties need in Kenya here need to support this program because the people will be working where they normally work. You pay them and they don't go for training somewhere else.
Kongamano hili linatazamiwa kukamilika Ijumaa hii na kuyapeleka mapendekezo ya madaktari hawa wa magonjwa mbalimbali kwa Wizara ya Afya. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na mtazamaji.